Ufahamu utakupa namna ya kuishi na mtu, namna ya kuendo mambo. Eneo la ufahamu likipona, mambo lazima yapone.
Amina.
Na ndio watu wa Mungu.
Amen.
Mambo lazima afanye nini?
Yapone.
Yapone eneo la ufahamu.
Amen.
Vitu vingine bwana, unafikiri Roho anakufundisha, uwe na akili tu. Kwani kumwambia mtu samahani unapokosea mpaka Roho akwambie?
Hapana.
Ni maisha, ni akili. Kusema asante mpaka Roho akwambie?
Hapana.
Ni akili. Uwe na ufahamu kwamba sasa hivi natakiwa nifanye jambo fulani. Huu ni muda wa ufahamu. Yaani mimi nasisitiza tena nini? Ufahamu. Eneo la ufahamu likikaa vibaya, wewe hauwezi ukaishi vizuri na watu. Ili uishi vizuri na watu, uelewane na watu vizuri, unahitaji kuwa na ufahamu ulio mzuri. Utaweza kuchukuliana na kila mmoja.
Amina.
Kwa nini hamwezi kuchukuliana na watu wenye matatizo? Kwa sababu kiwango kidogo cha ufahamu. Kiwango cha ufahamu kinakupa kuchukuliana na watu ambao wana udhaifu ambao yawezekana unakwaza, lakini unaweza ukaishi nao. Kwa nini unaishi nao? Kwa sababu wewe una ufahamu, upo kwa ajili ya kuwasaidia.
Amen.
Ndo kazi yetu tuliookoka.
Amen.
Wale watu ambao imeshindikana kuishi na wengine, wanapokutana na sisi waseme sijaona mtu kama huyu, nimegombana na wengi, lakini nilipofika kwa huyu sijawahi kugombana naye. Anaiona tofauti kwa sababu ya ufahamu.
Amen.
Mambo yanaamuliwa kwenye kiwango cha ufahamu ulicho nacho. Vita inaanzia kupiganwa kwenye eneo la ufahamu wako. Kuna vita utaingia kupigana umeisha shindwa kwa sababu ufahamu wako ulishatangaza kushindwa. Hakikisha unakuwa na ufahamu ambao unatangaza ushindi kwenye kila eneo la maisha yako. Hakikisha ufahamu wako unatangaza ushindi. Ukiwa na ufahamu wa namna hiyo kwenye kila eneo utashinda, wala sio kwa nguvu kubwa, tena utashinda kwa urahisi. Unaweza ukainua mikono.